Akasema watu wengi wanafikiri wanatembea pamoja na mimi, lakini sio hivyo. Watu wengi wameniasi. Na ndipo mara tu alinipa macho ya kuona zaidi. Nilimuona mpendwa wangu mmoja ambaye nilikuwa namfahamu kabisa. Siwezi kumtaja jina na sio desturi yangu. Sikuambiwa niseme mtu jina lake kumtangaza. Niliona chanzo kabisa alivyookoka, namna alivyotembea na Yesu Kristo. Niliona huyo mtu alipanda mpaka ngazi, mpaka mbingu ya tatu. Na kisha nikaona aliporomoka kutoka kule, alianguka chini pu. Nikashangaa sana. Wakati ameanguka, mara tu nikamwona yule mtu amegeuza mwelekeo wake. Alikuwa ni mfano, mtu alikuwa anaelekea hivi, alipoanguka kutoka mbingu ya tatu aligeuka akaanza kuelekea upande mwingine. Na ndipo macho yangu yalimpata mpaka kule alipokuwa akielekea. Nilikuja kugundua kwamba huyo mtu ameelekea mpaka kwenye lango la kuzimu. Na hilo lango la kuzimu, niliona hilo lango lilikuwa likitoka, maana niliona ilikuwa inatoka katika nchi za watu weupe, kwa sababu hilo lango niliona halikuwa katika nchi za Afrika, lilikuwa ni nchi za watu weupe. Na hilo lango niliona likifuka moshi, na huo moshi ulikuwa ukienea dunia nzima. Wakati nashangaa, Bwana akaniambia, utaona tu machukizo namna ya watu wengi ambavyo wameniasi na kunikataa. Watu wengi wanatembea pamoja na wananikiri kwa vinywa, wakizani wako pamoja na mimi, lakini kiukweli mioyo yao imeachana na mimi. Na ndipo nikamwona yule mtu aliingia kwenye lile lango. Alikuwa ni mpendwa wangu, ni mpendwa wangu hata sasa. Niliona aliingia kwenye hilo lango, na alipotoka nilishuhudia alitoka na viumbe watatu. Na hao viumbe walikuwa, nilikuwa mmoja nilimwona alikuwa ni kama mwenye jinsia ya kike, na alikuwa na nywele ndefu sana, ni ndefu sana, ndefu, ni ndefu zinafika mpaka kwenye magoti, na tena zinavutia sana hizo nywele. Na hata rangi yake nilimuona ni kama watu wa Asia, niliona hivyo. Na mwingine nilimuona alikuwa mwenye rangi ya kuvutia sana, ngozi yake inavutia. Na mwingine nilimuona, walikuwa ni watatu. Na baada ya hapo kufumba na kufumbua, nilichukuliwa katika roho nikapelekwa mpaka kwenye chumba cha yule mpendwa. Tuliingia ndani ya kile chumba, nilimkuta yule binti alikuwa amelala usingizi kabisa fofofo. Mimi sikuwa najua kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake, kwa sababu sina tabia ya kuchunguza maisha ya mtu. Lakini Kristo akaniambia, hebu tazama vizuri. Na ndipo wale viumbe watatu niliwakuta ndani ya kile chumba. Mmoja alikuwa amesimama kwenye meza, alikuwa ameshikilia kopo la mafuta. Kumbe yule binti alikuwa akitumia mafuta ya kubadilisha rangi, yaani kubadilisha ngozi yake. Wanatumia neno kujikirimu. Na kiumbe mwingine nilimuona alikuwa ameshika makucha, kucha za yule binti alikuwa amezishikilia. Na ndipo Kristo akaniambia tazama vizuri. Nikagundua kumbe yule binti alikuwa ameweka kucha za bandia, lakini hazikuwa ndefu sana. Sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhani kwamba anapaka rangi tu, kumbe alikuwa ameweka kucha, lakini zimekatwa ni fupi tu. Nafikiri hizo zipo, wanaotumia wananielewa.
Ndiyo mama.
Na niliona pia nikamwona kiumbe mwingine ambaye nilimwona alikuwa na nywele nzuri sana aliyetoka naye kule kuzimu, alikuwa ameshikilia kichwa chake. Mimi sikujua kwa sababu nilikuwa namuona alikuwa amesokota rasta, sio rasta za kunanili hizi wanaita dread. Nilijua mimi ni nywele zake tu, lakini Kristo akaniambia chunguza vizuri. Nilipotazama vizuri niligundua kwamba kuna hizo nywele zimeunganishwa na nywele, alafu unaweza ukafikiri ni natural, kumbe hakuna, zilikuwa zimeungwa, alikuwa ameunga. Na baada ya kunipa huu ujumbe nakumbuka aliniambia ya kwamba nianzie kusema kanisani kwetu, na nilipousema kweli yule binti aliondoa zile nywele bandia, kumbe kweli alikuwa ameunganisha na nywele ambazo sio za kwake. Na baada ya hapo yule binti alikuwa amelala tu. Nikamuuliza, Bwana, maana yake nini?
Akaniambia hawa ni maalum kwa ajili ya kila mmoja kushikilia vitu vyake. Na ndio maana watu wengi wanapoingia huko kwenye kusukia, mfano kusukia rasta, kusukia mawigi, kusukia vitu bandia kwenye mwili wako, mara nyingi ni ngumu sana kuacha, na kila unapojaribu kuacha unaanza kuona kwamba hujapendeza. Yaani huwezi kufurahia namna ulivyo. Kufurahia kwako ni lazima kuwe kuna vitu bandia ambavyo sivyo ulivyo. Kwa hiyo kazi yake kubwa ilikuwa ni hiyo. Yaani kazi yake ni kukutia kiu, yaani kukushawishi usiache wale viumbe. Niliona hivyo. Lakini ni kweli kabisa, kesho yake alipokuja ibadani nilikuja nikagundua kwamba kweli kumbe alikuwa na kucha hizo hizo bandia alikuwa amebandika. Mimi sikuwa najua. Siku hizi sio wote wanaobandika marefu tu, wengine wanabandika vifupi. Haleluya. Baada ya pale aliniondoa pale Kristo, na kisha akaanza kunifundisha. Akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, mimi nachukizwa sana kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu nimemuumba mkamilifu, lakini amejifanyia maumbuzi. Akaniambia chanzo cha uharibifu huu wote ni kwa sababu ya mwanadamu. Shetani ametia maarifa kwenye fikra za wanadamu, ametia maarifa na hasa Waafrika, na hasa Waafrika. Aliniambia nizungumze sana na kanisa la Afrika, kwa sababu Waafrika wengi shetani alichokiweka ndani ya wanawake wengi ni roho ya kutokujiamini. Yaani mwanamke hajaweka vitu ambavyo sio vya kwake, haliziki, anatafuta vitu vingine ambavyo sio vya kwake. Kwa hiyo akaniambia anachukizwa, na ndio maana ujumbe huu unaitwa makufuru ndani ya kanisa. Akaniambia kwamba hawa watu wengi wako ndani ya kanisa, wengi sana wako kanisani. Nikamuuliza kwa sababu nilipotazama mazingira halisi ambayo mimi nayaona kwa watu wa Mungu na hata ndani ya kanisa ambalo mimi nipo, nikamwambia inawezekanaje? Kristo akaniambia, sikiliza Esther, mimi nakutuma kwa watu ambao unatakiwa useme na wala usiogope. Hutakiwi kuogopa, kazi yako ni kusema. Wewe wamekusikia, hawajakusikia, wewe utakuwa umefikisha ujumbe. Niliogopa sana, nilitetemeka sana. Nilitamani kwamba mimi nisisimame kabisa kuzungumza huo ujumbe, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nikiwa binti, Bwana aliponiambia ninapoingia kuomba, ninapoingia kwenye nyumba yake nifunike kichwa. Nilikutana na mapambano mengi sana, watu walinicheka wakasema mimi ni mzee, na kuna wengine hata baada ya kuolewa wakamfuata mume wangu na kumwambia umeoa bibi kizee, muonekano wake ni kama mzee ya. Kwa hiyo niliogopa kwa sababu hiyo hali nilikuwa najua ninakutana na mapambano ya namna gani, nilikuwa naogopa sana. Lakini Kristo akaniambia niko pamoja na wewe, nitakutia nguvu, nitatembea pamoja na wewe. Hilo tu huwa linanipa ujasiri mkubwa sana. Huwa siogopi kusema, maana ni ujumbe nimepewa na Mungu. Ukubali, ukatae, unidharau, uniheshimu, uone hivyo vyote, siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nimekutana na wanawake wengi ambao wananionyeshea dharau sana na kuniambia ninawaletea injili mpya, lakini kiukweli ni kwamba sio hivyo. Lakini nakumbuka baada ya hapo Bwana Yesu alinichukua akanipeleka mahali. Nilikutana na mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia, nakumbuka aliyekuwa amevalia mavazi ni kama ya kitenge, na alikuwa amefunika kichwa chake na nguo yake ilikuwa ni ndefu. Na yule mwanamke nilikuja kugundua ya kwamba alikuwa anatembea amefunikwa kabisa na utukufu wa Mungu. Alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Na kisha Bwana akaniambia ya kwamba mtu yeyote anayeniheshimu kwa mwili wake, na mimi ninatembea pamoja naye, kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale Bwana Yesu akaniondoa mahali pale, akaniambia leo nataka nikuonyeshe utukufu wangu ambavyo ndivyo nilivyokuwa nimekusudia toka misingi ya ulimwengu. Akanichukua katika ulimwengu wa roho, Nikapelekwa kwenye bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni namna ilivyokuwa mwanzo kabla ya mwanadamu kumkosa. Kwa hiyo huo mwili haufi. Na huo mwili una uko kama huu, una mikono, una kila kitu, una kila kitu. Sasa unapokuwa unakufa ni kama unatolewa kwenye gamba hili unaingizwa kwenye gamba lingine ambalo lina thamani zaidi ya hili ulilonalo sasa. Kwa hiyo lile ndio linapata adhabu. Haleluya. Nimekujibu mtumishi wa Mungu, usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hivyo yule mwanamke alitupwa jehanamu akiwa mwenye maumivu makali sana. Yaani mpaka anaenda kuishilizia hivi kule kukoroma na kukata, wameshamaliza. Na baada ya pale Kristo alikuwa akisikitika sana kwa sababu wanawake wengi hawajithamini. Nilimuuliza maswali mengi, nikamwambia Bwana, inakuwaje? Mbona watu wengi wako hivyo? Kwa sababu niligundua kwamba kumbe kuzimu ni sehemu ya, yaani wanawake wengi watashuka kuzimu kuliko wanaume sana sana sana, kwa sababu kuna dhambi nyingi sana ambazo wanawake zinawazinga kwa wepesi, na wakati mwingine wanajihesabia haki, wanaona ni kawaida, ni kawaida kabisa. Mpaka watumishi wa Mungu wengine wanasema mwanamke usipojipamba eti uonekane kama mwanamke. Wewe nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba kujipamba ndio uonekane mwanamke? Hivyo ulivyo upendezi. Kama ni mweusi, rizika na weusi wako. Wanawake wengi, unajua hii inatokana na nini? Inatokana pale mwanzo. Biblia inasema Adamu alipomuona Hawa akampenda. Na ndicho nilichokuja kugundua. Niligundua kwamba mwanamke ukimwona anahangaika kujilemba, sijui kujipamba na nini, anaona hivi hawezi kupendwa bila kujipamba. Yaani hawezi kupendwa bila kujiongezea. Lakini alinifundisha kitu kikubwa sana Bwana. Akaniambia ya kwamba mwanamke anapokuwa natural ana thamani mbinguni na ana thamani kwa wanaume wote. Na ndio maana siku hizi vijana wengi, kijana hajaokoka kabisa, mimi nakutana nao akitaka kuoa anaenda kanisani ili akapata mwanamke mzuri sahihi, kwa sababu wanaamini wake wazuri wako kanisani. Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Wavulana wengi wakitaka kuoa wanaenda kanisani. Yaani na kule kanisani ataangalia mwenendo wa mwanamke, huyu mwanamke yukoje. Haleluya. Na ndipo ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Muda wangu unanitupa. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaelekea mahali fulani kwenye maombi. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni Jumatatu. Huyo rafiki yangu ni Mgogo, tukapanda kwenye daladala. Tulipopanda kwenye daladala tukawakuta vijana wawili walikuwa wanaongea wanacheka sana, wa Kigogo, wasio wametokea kijiji gani. Sasa wale vijana walikuwa wanaongea Kigogo na mimi Kigogo sijui. Hata namuona mwenzangu anacheka. Anacheka tu. Nikamuuliza nini baada ya kushuka. Akaniambia hivi, Mama Glory, ulikuwa unaelewa hawa watu walichokuwa wanakizungumza? Nikasema hapana. Akaniambia hivi, walikuwa wanazungumza jana, walikuwa ibadani, na pale ibadani alikuwa anahubiri mama mchungaji. Ehe, walikuwa wanasema, mmoja alikuwa anasema hivi, yaani mimi yule mama mchungaji alikuwa akigeuka hivi, mimi huku nilikuwa nimekwisha. Kwa sababu alikuwa amevaa nguo fupi, walikuwa wanasema kwamba yani yule mwanamke mguu wake utafikiri paja. Alafu wanaeleza wanasema yule mama kaumbika. Yaani maana yake alikuwa amevaa nguo fupi, alafu imemtight, inamuonyesha maumbile yake yote. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe siku moja tena nakumbuka kipindi niko binti, Kipindi ndo nimefika tu hapa Dodoma. Nilikuwa nasali kanisa moja hapa Dodoma. Siku moja Bwana, hiyo siku Bwana akasema, nilipoingia tu kwenye ibada akanielekeza, nenda kakae kwenye kiti fulani. Kweli nilitoka nikaenda nikakaa kwenye kile kiti alichonielekeza. Na kisha akaniambia, subiri ndani ya dakika moja utaona kitakachotokea. Maana tu nilisikia huko nyuma nasikia viatu kwa kwa kwa. Kila mtu, unajua mtu akiingia kanisani alafu kachelewa. Si mnajua wanawake tunavyo, yaani kila mtu macho, kila mtu. Sasa kilichonishangaza, yule mwanamke nakumbukaga mpaka leo, ni mdada ambaye amejaliwa kwanza kwa umbo. Huyo mdada alikuwa ni mweupe, alikuwa na wigi lake refu, nakwambia limekaa mpaka hapa. Dada kapaka wanja unaovutia. Unajua kuna uwanja wa kuita Sasa huko nisiende. Ningekuwa tu ningesema, ningekuwa na muda ningesema ule wanja ule wa kwamba mimi sina mume. Yule mama alikuwa amevaa hivyo. Alipita kiti cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka akaenda kukaa kiti cha pili mbele kama hapa pale. Na pale Bwana akaniambia hivi, tazama kwa umakini. Mimi siku hiyo sikusali, nikawa natazama pale kinaendelea nini. Ndio ukweli, sikusikia hata neno. Nilikuwa darasani nafundishwa. Nikamwona kulikuwa na baba mwingine alikuwa amekaa na mke wake, na ilikuwa ni desturi yake. Unajua kuna watu kanisani wanaendaka wanakaa kiti kimoja, yaani wamepangana, yaani haijalishi na mke wake hapa. Kiukweli kabisa nilisikitika sana shetani alivyo mjanja. Yule baba nilimuona alihama pale pale. Mawazo yake yote yalikuwa kwa huyu mwanamke, mpaka macho yalibadilika. Yule mwanaume macho yake yalibadilika kwa kumtamani huyu mwanamke. Amemtamani, amekaa na mke wake, hata mke wake hana thamani tena, mwenye thamani ni huyu. Lakini ni kwa sababu gani? Namna muonekano wake. Na ndipo Bwana akaniambia kwa kipindi kile, alikuwa bado hajanipa huu ujumbe siku nyingi, nakumbuka ilikuwa mwaka 2011. Akasema hivi, je, kweli ndani ya hii kanisa ninaabudiwa mimi au anaabudiwa tu huyu mwanamke? Kwa sababu akaniambia kwamba wanaume wengi huwa wanatekwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapoingia kanisani, unaweza ukashangaa umeteka wanaume hata 10, wote hawasali, yaani akili zao ziko kwako. Na ndio maana akaniambia wanawake wengi watahukumiwa na watakwenda jehanamu, kwa sababu lile neno alilolisema Yesu linatimia kwa wanawake wengi sana, ya kwamba sio kuzini tu, isipokuwa mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini nao. Na ndipo nikawaona wanawake wengi wamebeba mioyo ya wanaume wengi. Mwanamke kwa siku moja anaweza kazini na wanaume hata 20, muonekano wake namna alivyokaa. Kama umevaa nguo ya kukubana, maumbo yako yanaonyesha, umejaliwa kuwa na umbo zuri. Kila ukipita kwa wanaume wale wenye tabia za kupenda maumbo wote, hiyo siku wanazini na wewe. Alafu upo kanisani unafikiria unamwabudu Mungu, kumbe wanawake 10 wanakuwa, wanaume 10 wanakuabudu tu wewe. Wote wameshikwa na kiu ya tamaa ya dhambi. Mhubiri anahubiri kule aka, yeye mawazo yake yamehama mwanaume, haijalishi ana mke wake pembeni. Siku moja tena nilisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja ni mama mmoja ambaye ameokoka na amefundishwa sana kuhusu mavazi. Yule mama anasema alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa anapenda sana kuvaa suruali za kubana tight. Unajua siku hizi kuna watu wamejikataa kwa kweli. Mimi kuna siku moja nilijiuliza swali, hivi mbona mtu anavyokuwa na ndivyo anavyorudi kuwa mtoto kweli? Hivi jamani, mtoto mdogo anapotembea uchi si hajui? Sasa na wewe mtu mzima unatembea uchi, wewe una akili au ndio umerudi kuwa mtoto badala ya kuwa mtu mzima? Una akili kwa sababu umekuwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa ina maana kila mwanaume amezini na wewe.
Kuna wengine wamezini mpaka na ndugu zao. Macho hayanaga pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho hayanaga pazia. Yule dada, yule mama alikuwa anashuhudia, alikuwa ni mfanyakazi. Sasa siku moja alikuwa ameokoka, tena alikuwa anatumika. Siku moja Bwana akamtokea akamwambia, fulani, mbona unanikosea sana? Akamwambia, Bwana, ninakukosea nini? Mbona kuomba naomba, mbona kila kitu nafanya? Akamwambia hivi, badilisha muonekano wako. Akamwelekeza namna ya kuvaa. Yule mama akatafuta namna ya nguo. Unajua kuna wanawake wengine hawanaga gauni na sketi, wana masuruali tu. Huo ndio ukweli. Sasa yule mama akabadilisha muonekano wake. Alivyoenda kazini, bosi wake akamwambia, mbona unaninyima starehe? Akasema, bosi, nakunyima starehe kwa nini? Yule baba akanyamaza kimya. Kumbe yule baba ilikuwa hivi, yule mama akitokea tu, umbo alilokuwa nalo, miguu yake ilivyokuwa ikivutia, anapata hisia. Yaani kila siku akimkuta tu ofisini anatoweka chooni, kale kamtindo ka sabuni, kwa sababu amevutiwa na hawezi kuwa naye. Lakini kinachofanyika sasa, kiu yake anaenda kuitoa wapi? Chooni. Sasa kwa kifupi, tumesababisha wanaume wengi sana kufanya hata hilo tendo la sabuni. Kuna mwingine akakutazama tu hapa chuoni akavutiwa na wewe, lakini ana hofu ya Mungu, kiumwili ukamshinda, usiku atafanya hiyo kazi. Sasa aliyesababisha ni nani? Haleluya! Aliyesababisha ni nani? Leo ninaishia kwa wanawake, nikipata nafasi nitaendelea na kwa wanaume. Mungu atubariki. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Leo ninaomba tuombe maombi ya kumhitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Lakini kwa sababu ya muda wangu sijui. Nashukuru Mungu hata ni dakika moja. Mungu ni mwaminifu. Mimi nataka tu wale watu ambao wamegundua walimkosea Mungu, nyosha mkono wako. Ambao wamegundua walimkosea Mungu kwa mienendo hiyo.